Basi chukueni matano ya mwisho. Haya matano, mke yoyote akiwa jeuri jeuri, mfanyie haya mambo matano, jeuri imeisha. Yaani hata huyo mwanamke kapinda. Siku zote wema una nguvu kuliko ubaya. Yaani mtu kakupiga kelebu, wa! E bwana, afu basi hamna pole pole pole, hamna shida bwana, samani lakini yeye mwenyewe ina maana harudishi, ananywea yule, ambia mzee wangu samani bwana, sikujua. Usijali bwana, nimekukosea. Utamsuta nafsi yake hatari. Mtu mmoja alimpiga mke wake na waya ule wa chaji. Hapo wewe mwanamke usinione mimi, unanizingua. Chwa! Umeona? Ile mwanamke haraka haraka akachukua msala akawa anasali. Jamaa akamtizama. Mwanamke kuja pale, kamjia mume wake, mume wangu, asante kwa elimu ulionipa, nimetambua makosa yangu, samahani. Jamaa haamini kwa sababu mke mtata, anakaa naye, mara anamkumbatia akagusa, ni kile kidonda. Pole, hamna tabu, hamna tabu, hamna tabu. Basi kanijia analia. Alikuwa kijana mmoja wa Kisomali. Kanijia, kanichukua mpaka Magomeni, ambia twende tukachinje mbuzi bwana, nimempiga mke wangu bila ya kosa. Yaani kilichomliza mpaka kuchinja sadaka ile, yule mke kashuka chini. Kwa hiyo sifa nzuri inavuta. Sasa wewe ukimwona mke wako ni tindo haeleweki, mfanyie mambo matano. Jambo la mwanzo, kuwa atif, kuwa na tabia ya uromantic. Sawa, eh? Mcheshi. Yaani wanaume ni wagumu wagumu, ndo tulivyoumbwa. Usiwe mgumu, kuwa mlaini kama hariri, michezo mingi, tabasamu, vizawadi, kuwa romantic. Hili la kwanza, anapenda mwanamke. Hii ni saikolojia ya wanawake. La pili, na ili hata mimi nitajifagiria, tusemeni inshallah. Wanaume baada ya atifun wanampenda mwanaume nadhifun, msafi. Umeelewa eh? Au anampenda msafi hatari, mwenye asema ufuta uzuri. Kimkumbatia kwenye kwapa anasikia kapafyumu fulani hivi, angalau kale kabukubuku, si mnakajuaga kanauzwa pale markazi, kale usikose. Leo kuna binti mmoja nimekaa na mke wangu. Sasa yule mke wangu akaniambia, baba fulani fulani anakutaka. Umeshaona sawa eh? Si unajua mwanaume ukishaambiwa unatakwa lazima uulize antakie nini mimi mzee mzima mimi. Aliongea kitu nilifurahi sana. Ataacha kukutaka vipi? Namna unavyovaa soft soap usafi namna hiyo. Nikasema yes, kumbe unaliona hili eh? Unaliona hili eh? Wallahi wanawake wanamtaka mwanaume msafi. Jamaa, ndivyo sivyo? Wewe ndevu kama pembe za mbuzi, moja imeenda juu na shehe wangu, wanamtaka mwanaume. Si lazima eti upige nguo za bei, hizo hizo za kawaida. Lakini hata kama unauza mkaa mpaka sebleni tukujue umetoka kazini, na nguo za mkaa zile ndo anaingia mwanaume. Umeona eh? Wanampenda mtu msafi. Lakini sifa ya tatu, karimun. Wanawake wanapenda mwanaume mtoaji, mkarimu, sio mkavu. Sifa ya nne, wanampenda mwanaume sabirun, mwenye subira. Mara nyingine anaweza akakudai talaka mpaka anakukunja, utaniacha uniache wewe, niache nakwambia. Sasa wewe sio useme ngapi nikuache mama, na kuandikia talaka. Hawataki mtu huyo. Wataka hapana, mke wangu, mara unajifanya kulia, sasa ndio mambo gani yako? Basi yani anataka tu kukuambia uliniudhi, lakini nilikuwa sitaki talaka. Hawamtaki mwanaume asiokuwa na subira. Kitu kidogo tu hana subira. Yani itakiwa hata ukihamaki dakika ya mwisho kabisa. Ili jambo muhimu sana subira hili. Na wanawake lazima wafanyiwe subira. Wanawake lazima subira. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu saikolojia inasema hivi, wanawake ni watu ambao wanapenda kushirikiana, lakini mbali ya kushirikiana, wanawake wameumbwa, yani mambo yao yalivyo. Wanawake wanapenda kushirikiana, Lakini wanaume wanapenda kushindana. Tumeelewana vizuri? Mwanaume mshindani mshindani, mwanamke kushirikiana shirikiana. Ukishirikiana naye michezo anakupa ushirikiano, lakini kubwa zaidi wanawake wanapenda kusumbuliwa, ndo mapenzi yenyewe. Wanaume hawapendi botheration. Mwanaume kusumbuliwa sumbuliwa. Hapa msikitini fanya mara mbili tu, she, hebu sogea tukung'ute huo msala kidogo. Ngoja kidogo she. Si mngesafisha mapema jamani, tushaingia msikitini. Sasa mwanamke unakuta anakupigia simu ya mapenzi. Halo mume wangu. Kwanza unawaza majanga tu. Hii simu vipi vipi? Hem, ngoja kuna tatizo gani nyumbani? Niambie. Hata uitikii kiromantic. Takiwa na mke wangu naambie. Sema. Nakusikia, sema. Sema. Alikuwa nakuuliza umefika kazini. Sasa mambo gani, piga simu za maana. Kama ningekuwa sijafika singekuambia bwana. Swali gani? Mambo mengine. Yaani yeye kakuuliza kwa mapenzi. Mara dakika mbili anakupigia tena simu. Halo baba fulani. Niambie. Vipi umekula? We, mi mtoto mdogo mpaka uniulize nimekula? Yaani ndo mapenzi. Lakini yeye upande wake sasa. Unaona anakupigia simu baba fulani, mchana huu hata uniulizi nimekula, angalia unavyowaka. Wewe una akili we? Hela kula nimekupa afu nikuulize umekula. Kanja. Wewe si ukae na njaa. Hivyo ndo wanawake walivyo. Kwa hiyo wanampenda mwanaume mwenye subira na mwisho mwenye maamuzi yake mwenyewe. Asiwe anaamuliwa amuliwa. Ndoa yake inawashauri kama wote, apendi mtu wa sampuli kama hii. Lakini pia wanampenda mwanaume anayejua kulea watoto. Yaani wewe ukiwa na elimu ya kulea watoto, safi sana. Wanawake hawajui. Sheikh Saibu anajua nakuudhi muda, lakini nikwambie siri. Nikwambie siri. Ulezi wa mtoto ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Wazazi wengi wanaghafilika na huu ulezi, ila baba ndio takiwa atambue. Baba aliyokuwa sawa amkumbatie mtoto wake mbele ya miaka 0 mpaka miaka 4. Wazazi wengi hasa wanawake wanajua ule umri mtoto akamati chochote. Kile ndio kipindi cha hatari. Yaani kipindi kile wanasema ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Picha atakayoiona, sauti atakayosikia ndo maisha anakuja kuishi ukubwani baadaye. Kuna watoto wamezubaa kama wana athari, ni athari ya udogoni ile. Unakuta kuna mtoto, wewe mbona umezubaa? Mi naona nimezaliwa hivi. Hakuna mtu alozaliwa hivyo. Hakuna mtu alozaliwa hivyo. Malezi yale. Kipindi hichi mtoto wako unamtambulisha nini? Kwa sababu anachotambulishwa ndo anakuja kuishi baadaye. Sasa zile picha akiziona si kwamba akamati chochote, na unakuta baadaye anakuja kuona picha kwenye mitandao za mapenzi, fikra inarudi nyuma. Si hata baba na mama ilikuwa kama hivi, au nilisahau. Na kipindi kama hichi wanawake wanampenda mwanaume akimzaa mtoto aseme huyu si mali yangu. Ukisema tu mtoto ni mali yako umekwisha. Kwa sababu ukisema ni mali yako kwamba nitapiga ninavyotaka, nitafanya ninavyotaka, au nitadekeza ninavyotaka, kwa sababu simu yangu, gari yangu, mali yangu. Mtoto si wako peke yako. Kwa hiyo pia wanawake wakimpata mlezi wanampenda kweli kweli. Ni mengi sana na mmenikumbusha kesho Mtunyungu naweza nikabadilisha hii mada ya mitihani nikazungumzia malezi inshallah. Baada ya hapo, Mungu azilinde ndoa zetu, azitie amani na furaha, tusiachane. Kuachana kunauma kweli kweli. Na wale ambao wametoa sadaka zao Mungu awape badali, lakini pia Mungu amuhifadhi imamu wetu Sheikh Mkauja, shekhe ambaye ana mapenzi na wasemaji. Mashehe wengine ukija unaongea peke yako, huyo kaondoka zake. Si unajua imamu ndo injini. Raia wakiona imamu kakaa wenyewe wanasema bwana, pako kavukavu hivi hivi, au mwisho kuna biskuti zinagaiwa pale. Si unaona imamu mwenyewe kakaa. Na inshallah siku za usoni, kwa sababu Allah anapenda watu kulishana, tukifanya darsa kama hizi pengine tutakuwa tunapata chochote vile vile. Tutakuwa tunapata chochote. Nafsi katika hilo inapenda na Mungu analipenda. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.